Salama.
Mama, miguu yangu, miguu yangu.
Miguu yako ina nini mume wangu? Inauma au?
Imekuwa ya ng'ombe mke wangu. Mke wangu miguu imekuwa ya ng'ombe miguu yangu.
Miguu ya ng'ombe? Miguu yako si hapa jamani.
Hapana mke wangu, huoni kwato hizi mke wangu, nakwambia miguu ya ng'ombe hii.
Wewe, kwato gani na vidole? Si vidole hivi, hivi si vidole hivi.
Mke wangu unakuwa huoni mke wangu, kwato miguu ya ng'ombe. Sijui miguu yangu imeenda wapi mke wangu mie. Amenibadilishia weka miguu ya ng'ombe hii miwili bora weka minne. Miwili itatembeaje hii?
Hivyo unavuta bangi siku hizi?
Yaani kweli mke wangu hujafa hujaumbika. Mimi ni ngwengwe kwa na sura mbaya kama chibuku. Na hii miguu ya ng'ombe nitatembea wapi mtaani mimi wananijua.
Wewe miguu gani unazungumzia?
Hii miguu ya ng'ombe mke wangu. Miguu ya ng'ombe mke wangu. Niangalia nyuma mke wangu sina mkia. Angalia mke wangu sina mkia.
Hivyo upo sawa kweli? Au mwenzetu ushachanganyikiwa? Au unavuta bangi siku hizi? Wewe mkia uko wapi? Na hiyo miguu yako si hapa jamani.
Nimeathirika.
Ah, vipi hapo jamani?
Kama hivi unavyomuona ndugu yako hata simuelewi anazidi kumchanganya.
Wewe ni ngwengwe? Vipi?
Mimi ndugu yangu Bigi senya ni ngwengwe tena mimi ng'ombe ngwengwe. Na miguu ya ng'ombe ndugu yangu Bigi. Nimeathirika mimi. Nimeathirika mtaani napitaje hivi na miguu ya ng'ombe?
Kwa hizi kwato sio?
Hizi kwa angalia ndugu yangu miguu hii.
Unajua wewe mpumbavu, tukizidi kukuchekea utakuja kudata mbele yetu. Hizi kwa ng'ombe.
Wewe Bigi Misondo, umepigaje hapo?
Kama Ronaldo.
Afadhali. Nashukuru Mungu. Hapa kweli nishakuwa nyani ngwengwe. Miguu ya ng'ombe sina tena. Ha! Kulambila baba. Miguu yangu imerudi. Mambo ambaje? Nyani ngwengwe. Mtatambaje mtaani huko? Woyo wachukucha.
Unataka kurudi kijijini?
Bro, mimi nimekaa nimefikiria, nimeona maisha mjini yameshanishinda, mimi naona bora tu nirudi kijijini.
Yaani wewe ni wa kuishi kijijini? Wewe ndio ulivyokuwa unasumbua kuishi kijijini uwezi, leo unataka kurudi kijijini?
Bro, mimi maisha mjini yashanishinda, yani maisha huku line line kweli, mimi naona bora nirudi tu shamba mimi nikapige jembe.
Ah, unataka kumsumbua bi mkubwa kule? Sasa umesikia? Huwezi kwenda kijijini kwa sababu umeshatoka kule na ulisema upapendi, na mimi niko kwenye michakato ya kukutafutia kazi. Kwa hiyo muda wote unaweza kupata kazi. Kwa hiyo hauwezi kurudi kijijini, utafanya kazi hapa, utapambana hapa na utapata chumba chako hapa. Sawa? Kwanza naomba uende dukani hapo kanichukulie kiwembe.
Bro, njoo jionee. Njoo uone kwa macho yako. Mimi nikiongea unaona kana navuta bangi, njoo.
Nije kuona nini?
Bro, wewe njoo ujionee, kwa nini tuandike mate, njoo.
Sitaki usumbufu mimi. Yaani nikija hapo kama hamna cha maana tunagombana.
Bro, wewe njoo, changamka, njoo uone mwenyewe kwa macho yako, njoo. Njoo.
Nini?
Yaani bro, mimi ninafanywa hujuma ili nionekane chizi bro, mimi nakwambia yani bro.
Unajua wewe, mimi ni mtu mzima unajua. Alafu mambo unayoleta wewe.
Bro, yani wewe huwezi ukanielewa bro, lakini
Aya, kuna nini pale? Kitu gani umekiona wewe pale?
ulisema kiwembe?
Kaka, kama nilivyokuambia, yaani kiukweli sasa hivi shemeji yako simuelewi. Yaani nafikia wakati mwingine ni kama kadata au anavuta bangi, lakini hapana. Yaani naogopa hata kulala naye. Juzi anaamka usiku anakimbia, sijui anaenda wapi.
Da shemeji, hiyo hali sio kwamba unaiona wewe tu. Mimi mwenyewe si chini ya mara moja, mara mbili, mara tatu na kuendelea nakutana naye. Juzi kati nimeenda ofisini kwake pale kwa mimi lazima pasi. Nampelekea. Namkuta anapiga kelele tu. Afa anashtuka kuiona pasi. Sikumuelewa na shida gani tena. Juzi pia niko ofisini kwake pale amefuata mzigo. Kaja Dubu tunapiga story, ghafla anakuja kifua wazi anakimbia. Nikamwambia Dubu mwenzio vipi, mbona mimi simuelewi, siku mbili tatu kabadilika. Kelele, mawenge ni yani ni yeye tu, mimi kwa kweli ananichanganya kiupande wangu mwenyewe sielewi shida ni nini.
Unajua sijajua kuna tatizo gani limeingia. Maana hata Dubu simuelewi kabisa. Yaani kuna baadhi ya mambo anayafanya, yani sielewi kabisa, yani anaweza akakuita akataka kukuonyesha kitu, yani lakini kile kitu ukioni, lakini yeye kapagawa, ana mawenge, yani akili yake imevurugika kabisa mdogo wangu. Yaani sijui kapatwa na nini.
Ina maana Dubu naye ana tatizo kama hilo? Sasa nimeanza kuhisi hapa kuna kitu kati ya Dubu na Nyaningwengwe. Maana hata ile juzi kipindi nipo naongea na Dubu, Nyaningwengwe anakuja anakimbia kifua wazi. Dubu aliniambia niwapisha na mazungumzo yao. Nami nikawapisha. Sasa sikujua kuna nini kinachoendelea baina yao, ila nahisi kuna kitu kinachoendelea.
Yeah, baby.
Safi.
Mazoezi kidogo tunapasha pasha. Unajua mambo ya kutengeneza six pack.
Kweli shemeji, si unajua sasa hivi kuna upungufu wa nguvu za kiume na hii sura yangu ilivyokuwepo baya. Na hela sina, na sura yangu ilivyokuwepo mbaya shemeji, na dadako satani kimbia, ana upwiru huyu, ana balaa huyu.
Mnatufanya kama sisi hatuna akili eh? Eh? Sasa nyinyi endeleeni. Ila mficha malazi kifo umuumbua.
Malkia, heshima yako, muda wako umekwisha, urudi nyumbani. Wale vijana unapoteza muda wako. Aswa mwenye buti kama mtungi, sura yake baya kama mbwa, wachana nao.
Mtumishi moto, najua fika muda wangu wa kuishi ulimwengu wa kibinadamu unakaribia kuisha, na pia nadhani unatambua kwamba mimi sio mzembe kiasi hicho. Sitaruhusu binadamu wanijue. Kuna kazi nakaribia kuikamilisha, nikiimaliza tu nitarudi nyumbani. Ningekuomba utumie mbinu zako zote za kuweza kuwashawishi wazazi wangu ili waweze kunivumilia. Ukilikamilisha hilo, nitakutafutia kibinti kizuri cha kibinadamu ukioe.
Malkia, una baya, unakufa uozi. Malkia, una baya, unapaa, unapaa, unapaa.
Mganga, mganga. Ye mwenyewe yule pale mwenye nguo nyeusi.
Sikilizeni. Yule binti anaonekana si mtu wa kawaida. Yule ni jini. Na hata kwenye kufa hakufa kweli. Aliwaletea tukini macho ili awasumbue. Ila nisubiri. Chura tope wewe. Kibeti kibaya kama nukta kwenye taraka. Yaani kisa wewe ni jini umeamua kuwasumbua binadamu. Sasa usichokijua, umekutana na Shehe Chengi wa majini. Mimi nimesoma shule ya primary Mizimu na kumaliza A level ujinini Milimani. Nimekuja hapa leo kukupa onyo. Acha kuwasumbua wale vijana.
la sivyo nitakukula kipapatio chako cha kuku na ndo itakuwa mwisho wako.
We Dubu, si nikwambia unisindikize yaani gengeni nikachukue udongo, mimbangu imemisi kula udongo leo. We mbona umenileta huku? Nini udugu wangu, nini hauna ndimu? Nini unipe, maana mimbangu imemisi ndimu.
Kweli ni mjamzito. Alafu unajuaga mimba za kwanza za kukoga na kisirani.
Nyinyi naona mnajitia uchizi msiokuwa nao. Nimewakalia kimya, mnaniona mimi mjinga. Mnaanza kunipanda kichwani, si ndio? Sasa nitawaonesha.
Unajua ndugu wangu mimi mpaka sasa hivi sielewi. Yaani sijui ni muamini nani kati ya yule mganga au yule demu. Kwa sababu yule mganga anatuthibitishia kwa sasa hivi yule demu hawezi kutufanya chochote. Lakini pia yule demu anatupiga mikwara kwa atatuonyesha. Mimi yani inanichanganya mwanangu.
Wewe hujui ndugu yangu Dubu wa kumwamini nani? Wa kumwamini yule mganga tu. Yule demu chura tu. Akijitokeza tena mimi namuonesha unyani ngwengu afu namuonesha unguru. Ndugu yangu Dubu, nakwambia ukweli. Mimi yule demu akuzalilisha kuongea mimi na mimba ya miezi 6, nguru mani bafeto. Ah, kula leki walai. Mimi nimekaa jando ndugu yangu, nimejizalilisha nguru mani bafeto. Ananivua shata, anitembeza tumbo wazi mimi nguru. Na wewe unakaa ndugu yangu, yani bado unahofia yule demu chura. Akijitokeza namuua tena, akifufuka namuua tena, liwalo na liwe. Ama zake ama zangu, aniambii kitu chochote. Nguru ishanuna. Ishanuna, ushanielewa? Asiniambie lolote babu. Hapa kama ukambunga ukambunga. Likambre likambre. Kulambira baba. Mambo ambaje? Yaani mimi yule demu aniambii kitu. Ama zake ama zangu. Nitamletea unguru, nitamletea umafia, nitamtolea jicho utafikiri bodyguard wa Magufuli. Ushanielewa ndugu yangu? Yaani atajua kweli nguru ni nani, nguru ni nani. We Dubu. Hii mimba ifiki miezi 9 tu nikajifungue, maana nimemsikia mtoto ananiomba simu ampigie baba yake.
We Dubu, mbona umefunga mlango alafu unazurura funguo? Aya, nenda kampelekee kaka yako funguo.
Udugu wangu Dubu, na mimi acha nimpeleke mme wangu ufunguo, asharudi kazini. Nakuja.
Nenda.